Karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu ya kwamba kati ya YouTube channel ambazo unatakiwa kuwa nazo ni hii hapa. Hii inajulikana kwa jina la Bonge Media. Cha kusihi, hakikisha unagusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka subscribe, na usahau pia kugusa kialama cha kengele ili uweze kujipatia habari na update zote ambazo zidi kuendelea na kutrend out. Leo tunaendelea na sinema letu la kutisha linalojulikana kwa jina la Snake Boy, ile season ya pili, na tunaendelea na episode ya 16. Tunaona battle kati ya Zinga na mwalimu wake. Tunaona mwalimu anafanikiwa kumuua Zinga, lakini kumbe baba yake na Zinga anatokea na kuwasaidia kumsaidia mwanae na kumtoa katika hali ya ufu. Lakini ni kusii tu ya kwamba hatujui na ni kitu gani ambacho kinampa jeuri Zinga. Je, ni nguvu ambayo anapewa na baba yake nyuma, kitu ambacho hatujakielewa. Na tunamuona pia Tanzi bado anaendelea kuwepo kwenye ile hali yake ya ukichaa ambayo alibadilishwa na Zinga. Na tukikumbusha tu, nikikurudisha kwa nyuma kule, tunaona wanakijiji wao wanazidi kuendelea kufurahia kifo cha Zinga, na huku wakiwa hawaelewi ya kwamba Zinga tayari amekwisha kuponywa na baba yake mzazi. Endelea kwa nasi na nikusihi tu ya kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Me the Fam tupo kuhakikisha tunakuletea update zote, na unaweza ku drop ya comment yako hapo chini ya comment section. Chazi Bonge au unaita Bonge Mene. Hii ni Bonge Media and we the Fam tupo kuhakikisha tunakuletea update ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea? Ni vita au battle ipi ambayo Zinga ameipanga kwenda kumwangamiza mzee wetu huyu ambaye alikuwa ni mwalimu wake, alimfundisha uchawi na hatujajua sababu ya Zinga kuingia katika situation hiyo, lakini tumeona pia hata katika kimafunzo ambayo alikuwa akipewa na mwalimu wake pamoja na ndugu yetu Chopere ambaye ni Albino yupo hapo ndani, tumeshuhudia wao walikuwa wakipewa mafunzo mazuri zaidi, lakini tunamshuhudia Zinga yeye alimgeuka mwalimu wake na kuwageuza au kuwabadilisha wanafunzi wenzake kuwa kuku ili tu waweze kujipatia zake kuku safi, na kisha kula kuku basi anapagawa. Na tumeona pia alipokwenda kutupwa baada ya kuwa amewekwa katika hali ya ufu na mwalimu wake, tunaona babake alipokwenda kumsaidia wale wasaidizi walikuwa mwalimu wake mwanzoni amewabadilisha na kuwa kuku, so wanapeana updates na babake. Je, ni kitu gani ambacho baba mtu ataendelea kumshauri mwanae? Je, atamwacha katika situation hiyo hiyo au rasha itakuwaje? Endelea kwa nasi. Mimi najulikana kwa jina la Bonge Mnene, mimi tupo kuhakikisha tunakuletea updates na habari zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Sasa hakikisha tu umesubscribe na kuta